Ni ushukuru uongozi wa kanisa pamoja na uongozi wa vijana na sisi wengine kupata nafasi ya kuweza kushirikiana na nyie mambo machache katika kuelimishana na kukuza ufahamu wetu. Cha msingi kikubwa sana kama vijana ambao tunaishi, tunatakiwa tuwekeze sana katika elimu, ufahamu wetu ukue. Ukishakuwa na ufahamu, hata ukifikishiwa taarifa utaweza kuifanyia kazi. Mara nyingi wengine tunaweza tukapata taarifa njema, lakini kwa sababu ufahamu wa kile ulichoambiwa hauna, kwa mwisho wa siku unaamua kukiacha kiende. So naomba tushirikiane. Naomba utanisikiliza kwa sababu nayo yazungumza mimi ni maisha ya kila siku, na tushirikiane. Usifikirie sana kwenye kuandika. Niliandaa notes, nitazitoa ukizihitaji, utaenda kusoma hata nyumbani. Kwa naomba tushirikiane sana kwenye kufundisha kwa sababu ni maisha ya kila siku. Nadhani nimeeleweka. Notes zipo, nitazitoa. Sawa, karibu. Somo letu linaitwa kama linaonekana kule, itakuwa linaonekana fedha, biashara na uwekezaji. Na kabla sijaendelea, nataka nijue nani humo ndani wana umri chini ya miaka 20. Nyosha tu mkono, yani kama una umri chini ya miaka 20, nyosha mkono, nyosha juu juu. Kama una umri wa chini ya miaka 20. Ni wa miaka 20 mpaka 30, nyosha mkono. 20 mpaka 30, nyosha mkono. So ni aibu jamani, mbona ndio tunaanza hivyo? Yaani usitegemee kuna namna nyingine tunaanza, ndio tunaanza hivyo. 20 mpaka 30. Okay. Na wale ambao wazidi kuliko mimi, yani 30 kwenda juu. Mimi ni mmoja wapo. Okay. Vizuri. Kwa hiyo tunalika lote hapa. So nitaanza kwa kuongea na vijana nyie ambao mko katikati ya 10 na 20 mpaka 30. Nitaanza kuongea na nyie. Lakini kwa sababu tunajifunza kuhusiana na fedha, biashara na uwekezaji, naomba kujua humu nani ni wafanyakazi? Ambaye ni mfanyakazi, nyosha mkono. Yaani wewe kama kuna mtu amekuajiri umfanyie kazi, nyosha mkono. Yaani wewe kuna mtu anakulipa mwisho wa mwezi, yaani whether ni mtu unamwona ni mtu au ni kampuni, wewe nyosha mkono. Yaani wewe unaenda unafanya kazi unaondoka. Okay. Nitamchagua mmoja. Mwalimu, nakuomba. Kaya hapa. Nani anafanya biashara? Nani anafanya ujasiriamali? Okay. Vizuri. Naomba ni Mama Edifa, njoo, unafanya biashara, ujasiriamali. Nataka twende taratibu, tutaelewana. Nani ni mwekezaji humu ndani? Nani ni mwekezaji humu ndani? Basi nitakuomba Nuhu kwa sababu umenyosha. Mimi mwenyewe ni mwekezaji. Karibu Nuhu. Twende kwa taratibu, tutaelewana. Kaa hapa Mama Edifa. Mwalimu hapa yeye kama mwajiliwa Atatueleza mwajiriwa huwa anafanya nini. Sawa? Huyu ni mfanyabiashara. Atueleze tu hata namna nini ni biashara. Yaani mtu akikwambia biashara ni nini, yeye kama mfanyabiashara anaelewa nini? Huyu ni mwekezaji, atuambie nini maana uwekezaji. Mwekezaji kwenye Biblia, kama sijakosea askofu, nadhani anaitwa Kabaila. Yeah. Biblia inamuongelea Kabaila. Sawa. Tuta muangalia Kabaila, mfanyabiashara na mfanyakazi. Wengi tunajua wafanyakazi walioajiriwa. So nataka mwalimu aongee kidogo tu, yeye kama mfanyakazi, majukumu ya mfanyakazi ni yapi?
Asante mwalimu. Mfanyakazi ni mtu ambaye anafanya kazi za bosi wake na mwisho wa mwezi anampatia mshahara waliokubaliana.
Asante sana. Nadhani amejitahidi kuelezea vizuri kabisa. Subiri tuje kwa mfanyabiashara. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfanyabiashara ni mtu ambaye amejiajiri mwenyewe, anaenda kununua bidhaa, anaenda kununua biashara, anakuja anauza, anapata faida. Yaani ni mtu ambaye hajaajiriwa.
Okay. Yeah. Asante. Subiri twende kwa Kabaila.
Bwana asifiwe. Hii nielezee kwa kifupi scenario ya uwekezaji. Unajua kwenye maisha sisi tuna level 4 watu kwenye maisha. Level namba 1 kuna wale watu ambao hawana maisha, yani hawana uhakika wa kula leo, hana hata 100. Level namba 1. Level namba 2 kuna yule mwenye kipato lakini kinamtosha yeye tu. Yaani akichomoa 100 halipi kodi. Ni level namba 2. Level namba 3 kuna yule mwenye kipato na anaweza akabakiwa kidogo, anaweza akawasaidia wengine. Hiyo ni level namba 3. Level namba 4 kuna yule mwenye kipato na ambaye fedha zake zinamfanyia kazi. Yaani hata akienda India mwaka hela zinaingia. Huyo ndio mwekezaji.
Okay. Sawa. Asante. So tuendelee. Huyu ni mfanya kazi. Wafanyakazi wengi maisha yetu ni ya kwenda kutumika. Unaenda unatumikia kazi yako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwisho wa mwezi unapata ujira wako. Na wawekezaji wengi, wafanyakazi wengi mara nyingi wanachofanya baada ya kulipwa pesa yao ya mshahara, wanachojua ni kwamba mapato ni matumizi. Yaani yeye akipata mara nyingi kinachofuata ni matumizi. Hawa ni wafanyabiashara. Wafanyabiashara ni watu ambao wamejiajiri, ni watu ambao wanatoa huduma sawa au bidhaa, na mara nyingi ni watu ambao katika biashara yao kuna mambo matatu. Anaweza akapata faida, anaweza akapata hasara, si ndio? Na pia anaweza akabaki na kile alichofanyaje, alichowekeza kwa biashara yake. Yaani kama aliwekeza milioni 1 akajikuta anafanya biashara, mwisho wa siku akabaki na kitu kile kile. So kuna mambo matatu. Afu kuna hawa hapa makabaila. Uzuri katibu na askofu wapo. Nadhani wote tunafahamu habari ya Ni ya Yakobo ambaye alidai mbuzi ni wanyama wenye madoadoa. Alikuwa ni Yakobo na nani? Laban. Yeah. Yakobo aliamua kuwa kabaila kwa maana ya kwamba umiliki. Hakutaka alipwe fedha baada ya kulipa, baada ya kazi alipwe fedha. Yeye nadhani tutaliangalia vizuri huko. Yeye badala ya kusema kwamba akubali, yeye alisema mimi uzao wa namna fulani utakuwa mali yangu. Alichotaka ni kuwa na yeye ni mmiliki. Tunajua kilichotokea. So wawekezaji ni watu ambao wanaweka pesa zao ili wamiliki, sawa? Miliki labda ni kampuni, labda ni wa benki. Kwa hiyo wanachukua fedha zao wanapeleka wafanyiwe kazi, zifanyiwe kazi, faida waje kudai faida. Nadhani alikuwa ni Yusufu aliyewapa mbegu watu wana wa Israel, ambaye aliwapa na baadaye akadai 20% ya yale mazao. Nadhani tuko pamoja. Kwa unatoa kama ni fedha ili udai faida baadaye. Naomba tu taratibu ili tuelewane. So hawa ni wawekezaji. So nawashukuru sana. Jamani, nimeanza kueleweka taratibu. Mmeona tofauti ya hao watu. So kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mfanya kazi, na kama wewe ni mwekezaji, ninaomba twende taratibu. Ni yale pale. Lengo langu la kwanza ni kujenga uelewa wa fedha, kujenga uelewa wa biashara, kusimamia fedha kwa nidhamu, kukuza na kupanua biashara na kuanza uwekezaji ambao ni nini? Salama. Yale ndo malengo ya hili somo. Haya sitayasoma, ila unaweza ukayaandika au baadaye ukiomba notes utayakuta. Mtazamo wa kibiblia kuhusiana na haya ninayo yaongelea. So naomba nitaje mambo manne ambayo mimi ningetamani sana kulazimisha kujifunza wakati nina miaka 20. So wale wadogo niliouliza umri wenu, nadhani mwanze kunisikiliza vizuri. Haya ni mambo manne ambayo mimi laiti ningekuwa na miaka 20 saizi ningeweka nguvu zangu huko. Sawa. Jambo la kwanza ni kwamba tamani mtu aniambie kwamba elimu yako ya fedha hubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Nimeandika tu hapa kwa kifupi kwamba kama huelewi fedha, mtu mwingine atafaidika kutokana na ujinga wako. Watu wenye fedha hawana siri ya ziada, yani wanajua tu namna ya kutengeneza fedha, kuziongeza na kuzilinda. Nadhani askofu alitoa introduction nzuri sana ya hiki ambacho ninakifundisha, kama ulikuwepo mwanzoni kabisa. Fedha, unapoielewa jinsi inavyofanya kazi, inakusaidia kujua namna ya kuitumia. Ukiweza kuielewa pesa mapema na kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukaitumia, itakusaidia sana, itabadilisha mwelekeo wa maisha yako huko mbele. So ukikutana na Filipo ambaye anajua namna ya kuitumia fedha, Akakaa katikati ya watu ambao wanajua wenyewe wakipata pesa ni kutumia, ataangalia tu ni hawa watu wanapenda kutumia nini, ajaribu kuwauzia apate pesa. Wakati wewe unapata pesa unawaza tu kuitumia, mwenzako kuna kitu kingine amefikiria cha kuweza kufanya ili pesa anayoipata aweze kuiongeza zaidi. Mara nyingi watu wengi huwa wakipata pesa wanachowaza ni kuitumia zaidi na sio kuiongeza zaidi, au namna gani ya kuilinda. Akipata tu pesa, Filipo anawaza Pepsi, anawaza nikatoke na washikaji. Na huu ndio umri ambao wengi tuna ukipata tu hela unamtafuta mshikaji wako, uko wapi? Twende tukapoze moyo maisha yenu. So kwa nyie vijana, wekeza sana kwenye elimu yako ya namna ya kutumia fedha sana, itabadilisha mwelekeo wa maisha yako. Jambo la pili, nikasema kipato chako pekee hakikufanyi kuwa tajiri, tabia zako ndizo zinakufanya kuwa tajiri. Unaweza kupata pesa nyingi lakini bado ukabaki maskini kwa sababu mtindo wako wa maisha unakuwa haraka kuliko nidhamu yako. Kila mara kipato chako kinapoongezeka, tenga asilimia fulani ya fedha zako. Jenga tabia ya kujilipa wewe wa baadaye kwanza kabla ya kujilipa wewe wa sasa. Nimeeleweka? Ukipata pesa, fikiria kwanza kujilipa wewe. Kujilipa kwako ni kwamba pesa uliyoipata iweke kwa ajili ya kesho. Usitumie yote leo ukitegemea kwamba kesho kesho nitapata tu. So unapopata pesa, fikiria kwanza kujilipa, yani fikiria kwanza kesho kabla ya leo ambao unawaza kuitumia. Tuko pamoja? Kitu cha tatu ambacho ningetamani nikiwa na umri kama wa Yvonne hapo, kuweka akiba ni salama, kuwekeza ni ukuaji. Akiba inakulinda, uwekezaji unakuongeza. Watu wengi huanza kuweka akiba na kushangaa kwa nini maisha yao bado yako vile vile. Wekeza fedha zako katika vitu mbalimbali kama ujuzi, biashara, hisa, wewe wekeza tu. Okay, wengi wetu tumekuwa tu tuna elimu ya kuambia ukipata pesa wewe weka, kuwa na akiba. Na mtu mwingine akiona tu akiwa anachungulia laki ya milioni 1 ipo kwenye akaunti, yeye analizika tu na milioni 1 kwenye akaunti. Ni kweli ni kitu kizuri umefanya, lakini hakikufanyi upige hatua. Kinachoweza kukufanya upige hatua ni ile akiba kuichukua na kuweka kuinvest. Kuna kapicha huku mbele nitakaonyesha. Yaani huwezi kuwa na akiba 90% alafu uwekezaji 10%, huwezi kupiga hatua. Uchumi hapo inatakiwa 10% akiba, 90% ufanyaje? Uwekeze ili uweze kukua. So ni kweli ni vizuri kuweka akiba, utaweka hela, utaweka hela, utaweka hela, utaweka hela. Na wengi naonaga ni wadada wenye hizo tabia kwamba anataka tu aweke hela azione afanye nini, kuliko hata wanaume. So ili uweze kukua, kupiga hatua nyingine, ni lazima hela uliokuwa nayo kama akiba ukaiwekeze ili iweze kufanyaje?
Kukua. Jambo la nne kwa nyie vijana wadogo kabisa, kitu kikubwa chene ambacho ningependa kushare na nyie ni kwamba mzunguko wako wa watu unaathiri kiwango cha juu cha mafanikio yako kifedha. Naomba nirudie kwamba mzunguko wako wa watu unaathiri kiwango cha juu cha mafanikio yako kifedha. Nimejaribu hapa kuandika notes nikasema kupambana ni hali ya kawaida katika, yani kama kupambana ni hali ya kawaida katika mazingira yako, basi kuishi tu huanza kuonekana kawaida. Lakini pale ukuaji unapokuwa kawaida, kiwango chako cha matarajio hupanda bila hata kugundua. Watu unaotumia muda wako, maudhui unayotazama na sauti unazoamini, vyote hivi vinaathiri uhusiano wako na fedha. Unapaswa kuchagua kwa makini watu unaokaa nao na pia kuchagua kwa makini ni maudhui gani unayotumia. Kama kutengeneza fedha ni kipaumbele chako, basi unahitaji kuichukulia fedha kama ujuzi, si bahati. Unahitaji kuisoma, kuifanyia mazoezi na kuilinda, kwa sababu kadri unavyoanza kuheshimu fedha mapema ndivyo fedha zinavyoanza kukuheshimu mapema. Pesa ina nidhamu. Usipokuwa na nidhamu nayo, na yenyewe haiwezi kuwa na nidhamu na wewe. Lakini kitu kikubwa ni watu wanaokuzunguka wanauelewa upi kuhusiana na fedha au maudhui unayoangalia. Siku moja humu nilikuwa nawaambia, nilipokuwa nafundisha, nilikuwa nawaambia ni kwa mfano kama Instagram, kile kitu unachokiangalia sana ndio mara zote itakuletea. Yaani kama unaangalia mziki sana, yani kitatokea mziki Instagram, itatokea mziki YouTube, itatokea mziki TikTok, kwa sababu wewe si umeunganisha na email yako, itakuletea vile vitu tu wewe ambavyo unapenda kufanyaje? Kuviangalia. Na ndio utapoteza muda wako mwingi katika kuvijaza kwenye ubongo wako. Lakini pia ni uelewa, watu wanaokuzunguka wanauelewa upi kuhusiana na fedha. Kama ni watu wa kuspendi tu, na wewe utakuwa spender tu, yani kila pesa unayopata unawaza kuspend. Hauna hata mtu mmoja ambaye amekuzunguka ambaye anaweza kukumotivate, kukusukuma ufanye jambo kulingana na fedha, hata kama ni ndogo unayofanyaje, unayoipata. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa na influence. Sasa hawa watu ambao wanakuzunguka, lakini vitu ambavyo unaangalia mara kwa mara vinaweza vikakufanya uwe na ufahamu na usiwe na ufahamu. Kwa kama unataka ukue kifedha, ni lazima utenge muda wako katika kuisoma, namna gani ya kuitumia, nini ufanye, wapi upeleke. Lakini ukiishi tu hivi kawaida kama uzani kuta, Filipo vipi tunafanyaje? Haitoshi. Inabidi uelewe zaidi. Whether uwe daktari, uwe nani, kama huna elimu ya fedha, kiwango chochote unachopata hautaweza kukitumia vile ambavyo inavyotakiwa. Kwa hayo yalikuwa ni maudhui yangu kwa nyie ambao mko wadogo kabisa. Jaribuni kuangalia hivyo vitu vinne vitawasaidia vipi katika namna nzuri ya utumiaji wenu wa fedha. Nitazungumzia mambo sita somo la leo. Hilo ilikuwa ni introduction kwa hao vijana wadogo. Nitazungumzia mambo sita. Na hapa nilikuwa nimewasimamisha watu watatu ambao ndio hawa hapo. Katika haya mambo sita yatawahusu hao watu watatu.
Niliwasimamisha hapa ili tufahamu kwamba fedha haiji tu kwa kukaa. Hakuna pesa inayokuja kwa kukaa. Tulimuona mmoja ni mfanyakazi ameajiriwa, mwingine nani? Mfanya biashara, mwingine ni mwekezaji. So pesa inatafutwa. Huwezi kukaa tu ukafanyaje? Ukapata pesa. So ni lazima uwe na kitu cha kufanya ili uweze kupata pesa. Ukisoma hiyo Methali 2:4, maybe usome. So ni lazima tuwe na kitu cha kufanya ili kupata pesa.
Neno linasema ukiutafuta kama fedha na ukiutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake kutoka maarifa na ufahamu.
Sawa. It's okay. Asante. Tutakapoitafuta kama fedha. Fedha inatafutwa jamani. Ni lazima tuwe na kitu cha kufanya. Sawa. Unaweza ukachagua uwe kati ya nani, kati ya hawa. Na unaweza ukafanya vyote. Sawa. Unaweza ukawa mfanyakazi, ukawa mfanyabiashara na ukawa nani? Mwekezaji. Unaweza ukawa mfanyakazi, ukawa na mfanyabiashara. Sawa? Yaani wewe unapata pesa huku unasema nimepata mshahara naanzisha biashara, sawa? Ni moja ya uwekezaji. Sawa? Kufanya biashara ni moja ya kufanya uwekezaji. Unaweza ukawa mwekezaji kwa maana ya kusema okay, nimepata hela, wapi ambazo naweza nikazipeleka nikapata faida zaidi. Sawa. Nitagusia huko mbele uwekezaji wa namna gani ambao huaga unafanyika Tanzania. Lakini wengi wetu humu ambapo wote tumetokea, uwekezaji wetu mkubwa ni kujenga nyumba na kupangisha. Tunasema tumewekeza, ni kweli tumewekeza, lakini return yake tutazungumza na vitu vingine huko mbele. Vitu ni vingi tutazungumza. So unaweza ukawa kati ya hawa wote, lakini lengo letu kubwa ni kupata fedha. Namna gani ya kuitumia, namna gani ya kuitunza, namna gani ya kuiongeza, ndio tunaenda hivyo taratibu. Sawa jamani, naona mnaanza kulala. Najua ile nusu saa inafika. Ile nusu saa inafika. Kwa tutakuwa tunasimama, tunakaa, tunasimama, tunakaa ili mambo yaende vizuri. So kati ya mambo sita nitaanza na haya matano. Wazo la kwanza ni wazo, idea. Tutazungumzia kazi, tutazungumzia matumizi, tutazungumzia akiba na tutazungumzia uwekezaji. Sawa jamani? Sawa. Yes. Sawa, basi haya machache machache tutakuwa tunasoma. Soma mstari mmoja tu huo, nani Ivoni, hiyo Methali 21:5, afu nitaelezea na hiyo picha hapo kidogo. Tutakuwa tunashirikiana.
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Rudia tena.
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Sawa, asante. Kwa utapata maana hiyo hapo ninavyoelezea hapo.
Jamani, kwenye haya maisha huwezi kuwa zaidi ya unavyofikiri. Huwezi kuwa na zaidi ya unavyofikiri. Hapo kumekuwa na watu, mfano wa watu watatu. Kuna mmoja yeye moyoni mwake na kichwani kwake hakuna anachowaza. Hakuna chowaza. Jamani, kitu kama ni biashara, kama ni kitu chochote, huwa kinakuja na nini? Mawazo, au wazungu wanaita idea. Sawa. Filipo, unataka kufanya kitu fulani, kinaanzaga wapi? Kabla haujaanza kukifanyia kazi. Tuko pamoja? Kinaanza kufanyaje? Kichwani. Sema nataka nifanye hivi. Sawa. So kila kitu kinaanzia hapa. So ukiwa na wazo kama ni zuri, ni bora zaidi kuliko kuwa na hela. Yaani ukiwa na wazo zuri, unaweza ukaenda popote na ukapewa hela namna ya kufanya hilo wazo wako, kuliweka katika uhalisia wa nini? Wa kawaida. Ukiwa na wazo zuri. Kwa kuna watu wanauza mawazo yao. Mbona tunaweza tukafanya hiki na ukapata pesa ya kufanya hivyo, kwa sababu mtu akiangalia wazo lako anaona nini? Hapa kuna hela. Na kwamba hapa tukiweka nguvu, sawa? Tukiweka nguvu hili swala linatulazishia hela ya kutosha. So kila kitu kinaanzia hapo. Sasa kuna huyo mmoja yeye moyoni mweupe, yani yeye moyo wake ni mweupe, yani huwezi kumwambia kitu chochote. Kichwani pia hawazi, yani moyo umeendana kabisa, yani kichwani, yani yeye yupo tu. Hana anachokiwaza, yani yeye anaona maisha tu, naenda narudi, naenda narudi. Lakini ukiangalia picha ya upande wako wa kulia, wewe unayeangalia huku, kuna mmoja tu yeye anachowaza nyumba. Yaani hicho hana wazo jingine, yeye ni nini? Nyumba tu. Yaani moyoni mwake amejaza nyumba, ametaka kujenga nyumba, kichwani mwake amewaza nyumba. Kumbuka nimesema huwezi kuwa zaidi ya unavyofikiri. Yaani hicho kitu hakipo. Utakuwa tu vile vile unavyofanyaje? Unavyofikiri. Huwezi kuzidi kiwango cha kufikiria kwako. Lakini ukiangalia picha ya upande wako wa kulia, amini wa kushoto, wewe unayeangalia huku, kuna mwingine hapo anawaza vitu vingi, anawaza nyumba, anawaza kumaliza shule, anawaza kuwa na duka, anawaza kuwa na pesa, anawaza vitu vingi. Sawa? Vitu vingi. So huyu mtu anayewaza vitu vingi hawezi kuwa sawa na mtu anayewaza kitu hiki kimoja. Hata namna ya kuyafanya mambo yake atayafanya tofauti, ataweka nguvu nyingi. Lakini Filipo anawaza nyumba tu. Kwa hiyo inaweza isimsumbue sasa, mimi nyumba nitaweka hivi. Lakini kuna mtu anawaza vitu vingi. Kwa mara nyingi tunaweza kufikia viwango vyetu ni kulingana na jinsi sisi tunavyofanyaje, tunavyowaza, tunavyofikiri. Ndio maana hapa kuna mtu hata nikiweza kumsimamisha nikamuuliza mwaka umewaza ufanye nini au ufanikishe kitu gani, anaweza akawa hana, na yuko hapa. Mwezi wa kwanza huu utapita, mwezi wa kwanza umepita, wa pili umeisha, wa tatu umeisha, na miezi mingine itakuja hivi hivi. Hana kitu ambacho amefikiria anataka akiachieve. Maybe siku nyingine askofu akiniambia mwaka huu umeisha, kila mmoja ampe wazo lake, na ikifika Disemba aje kumwambia amefikia wapi, maybe ataona watu jinsi pengine wanavyofikiri. Kwa hiyo jamani, kitu cha kwanza nataka kuzungumzia mawazo yetu.
Hatuwezi kuwa zaidi ya vile tunavyofanyaje, tunavyofikiri. Kitu cha pili napenda kukizungumzia ni kazi. So lazima tufanye kazi. Wanaofanya kazi, wanaofanya biashara, wanaofanya huduma, wanaofanya uwekezaji. Mwajiriwa, hapa nimeonyesha pande mbili, kazi na anachotarajia kupata kama unavyoona. Mwajiriwa anawaza apate mshahara, apate posho, apate allowance, mambo mengine. Mtu wa business anaanza kupata, awaze apate faida, ongezeko la thamani, ndio hizo profit and gain. Mtu wa huduma atoe sadaka, atoe charity, mwekezaji apate mapato ya uwekezaji. So hizi kazi tatu nilivyosema, pesa nitafutwa. So tunapofanya kazi, tunapofanya biashara, tunapofanya uwekezaji, matarajio yetu makubwa ni hayo. Sawa? Matarajio yetu makubwa kama wawekezaji, kama wafanyabiashara, kama waajiriwa, matarajio yetu ni hayo. So na haya ndiyo yanayoweza kutufanya tukue, tukifanya kazi tukapata pesa, tukafanya na mambo mengine ambayo tunaweza tukaya pesa, yanatufanya na maisha yetu yafanyaje, yakue. Hapa tutasoma kwenye jambo la tatu la matumizi. Hivyo naomba utasoma hiyo Tito 3:14 nadhani. Jamani, naomba tusikilize kwa sababu wengine mnataka muambiwe namna gani ya kuwekeza hela, kufanya nini. Yaani mwanzo ndo huko, yaani ndo tunaambiana taratibu. Kwa hiyo mtu anataka afundishwe sijui nini, eh? Nakumbuka hata jana ndugu yangu mmoja ni mema ananipigia sana, nataka nijue mambo ya UTT sana. Nikasema sawa, lakini tuanze taratibu, yani tusiruke hatua, yani tuanze huku mwanzo tujue matarajio yetu ni nini, vitu vidogo vidogo, and then vitu vingine tutafundishana ili viwe vina faida zaidi. Kwa hiyo naomba usichoke, tuanze taratibu. Yes, karibu.
Watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo lazima, ili wasiwe hawana matunda.
Asante. Biblia imetuambia kuhusiana na matumizi ya nini? Yasiyo ya lazima. Nani humu anajua bajeti yake ya mwezi? Nyosha tu mkono, yani wewe unayejua matumizi yako ya mwezi. Nyosha tu mkono. Ndio maana nisema tutashirikiana, ni mambo ambayo tunaishi kila siku. Nani anajua bajeti yake ya mwezi? Nimeona mikono miwili. Na wengine humu tumenyosha, wengi tumenyosha, lakini kumbe hatujui hata matumizi yetu ya mwezi. Na tulinyosha sisi ni wafanyabiashara, wengine ni wafanyakazi, lakini kumbe kuna vitu hatufahamu. Jamani, moja ya vitu vikubwa sana ambavyo vinatufanya tusisonge mbele na tusiwe na uelewa mzuri wa namna pesa inavyofanya kazi ni kutokujua matumizi yetu. Watu wengi ni kweli tunaishi lakini hatujui matumizi yetu. Na hapo mara nyingi ndo tunapojikuta tuko kwenye matumizi yasiyokuwa ya nini?
Ya lazima. Ni kweli tunapata pesa, whether ni kwa kufanya kazi, whether ni kwa kufanya biashara, whether ni kwa kuweka uwekezaji, lakini matumizi yetu ni changamoto. Na changamoto yake kubwa ni kwamba hatujui pesa zimeenda wapi. Tunachojua sisi ni kutumia tu. Siku imekuja 700,000 imeisha, siku imekuja 300,000 imeisha, siku imekuja milioni imeisha. Yaani wewe kila hela inayopita mikononi mwako kwa tu ni kama ni sehemu ya daraja. Why? Kwa sababu yani wewe hela inavyoongezeka, yani matumizi yako ndo yanavyokuwa yanaongezeka. Na mwisho wa siku mtu akikuuliza umetumia kwenye nini, unaweza hata usimwambie, yani ukaona aibu. Yani ukianza tu kufikiri, sio kujua kila kitu ulichofanya, ukaanza kuona aibu. Jamani, unapokuwa umepata faida, pata mshahara, umepata sijui faida, whether iwe ni ya kuwekeza la biashara, ni lazima ujue matumizi yako. Biblia yenyewe imetuonya kwenye matumizi yasiyokuwa na nini? Na faida. Yaani matumizi yako, kila unachopata pesa wewe unachowaza ni nini? Matumizi. Unanunua vitu, unafanya vitu ambavyo hata havikuwa kwenye mpango wa kufanya, ila tu ni kwa sababu hela imefanyaje? Imekufikia. Na hii yote ni kwa sababu tunakuwa hatuna bajeti zetu. Yaani wewe hujui hata bajeti yako. Yaani wewe ukiambiwa vitu vyako vya msingi vya mwezi huu ni vipi vya kufanya ukipata hela, huna. Na ndio maana mtu yoyote anaweza akakwambia, oya nirushie 20,000, unatuma, na kesho ukajikuta wewe mwenyewe una shida. Kwa changamoto ya watu wengi iko hapa. Na sio kwamba hela hatupati, ila hatujui tumeitumia wapi. Yaani sasa na Filipo hapa amekunywa soda, lakini baadaye anataka atoke akanywe soda tena. Ulazima huo unatoka wapi? Umetoka hapa, sijui umekutana na machinga, sijui kuna kitu umekiona unanunua, yani hakikuwa hata kwenye ratiba yako, ila wewe umekiona tu, moyo wako umelipuka, umechukua hela, as long as hela ipo umenunua. Tuna matumizi mengi sana yasiyokuwa ya lazima. Ukitaka ujue una matumizi yasiyokuwa ya lazima, jaribu kutenga mwezi mmoja, angalia matumizi yako ya kila siku. Andika, hata kama umenunua pipi, andika. Fanya mwezi hivyo wa kwanza, wa pili, wa tatu. Utajua tu pesa yako nyingi inaenda wapi. Na utakuta kuona nyingi haiendi kwenye matumizi ambayo ni ya msingi. Utakuta tu nyingi umegawa, nyingi sijui umefanya nini, nyingine tu mlienda kula, kafanya nini. Na hii yote ni kwa sababu muda mwingine hatuna malengo na pesa ambayo tunaifanyaje? Inapita mikononi mwetu. So mimi nikupe challenge. Ukipata mshahara, ukipata faida yoyote ya biashara unayofanya, sawa? Jaribu kuitenga. Wewe kaandae matumizi yako ya lazima. Unajua hapa ninalipa kodi mwezi huu, kama unalipa kila mwezi, maji, Chakula, vile vitu vya msingi viorodheshe. Halafu angalia, okay, hivi ndio vitu vya msingi. Halafu angalia baada ya kuvimaliza hivyo vitu, hela nyingine huwa unaitumia wapi? Utajua mwenyewe. Yaani kama huiwekezi, sawa, umeipeleka wapi? So muda mwingine hata michango inawezekana sio kwamba tupati hela, ila ni kwamba matumizi ya hela tunayoyapata pia tunatumia haraka na tunashindwa kufanya mambo mengine. Kwa hiyo tutakuja kuongelea, unajua hizi sheria pia unaweza ukawashauri watu, mwingine anashindwa kuzifuata. Bwana, ukipata angalia baada ya matumizi yako, hii hela wekeza, hii hapa ndo nasema ngoja nikajipoze moyo. Yaani hivyo ni vitu ambavyo sio vya lazima. Sawa? Sio yani vitu ambavyo sio vya lazima. Yaani wewe ukipata hela chukua sadaka yako, njoo hapa umalizane tu na askofu mapema. Si umepata mshahara wako, njoo umalizane na askofu mapema. Njoo halafu angalia matumizi yako ya msingi, kilichobakia hiki ndio uone wewe huo kama huwekezi huo unakipeleka wapi, utajua. Kwa hapo ilikuwa tu ni mfano wa keki kwamba keki kama kipato unavyoigawanya unapeleka wapi. Sijui tuko pamoja. Unapeleka kwenye uwekezaji, unapeleka kwenye sadaka, unapeleka kwenye mambo gani mengine? Ni michango ya kwaya, ni nini? Utajua tu. Wewe andika, itakusaidia sana kuwa na nidhamu ya pesa unazokuwa unafanyaje, zinapita mikononi mwako. Sawa? Na unaweza ukajikuta kumbe hela nyingi sana huwaga inapita mikononi mwangu, alafu inafanyaje? Inatoka bila mimi mwenyewe kufahamu. Sawa, tuendelee. Naomba tusimame. Naomba tusimame.